Ah, mzee.
Nairobi kaaje?
Nairobi imetulia yani mzee, kutoka nitoka hapa yani hata kufagia boma huwezi fagia.
Kufagia boma nyinyi mnaniachanga hapa mimi mnaona miaka yangu imeenda.
Lakini mzee, si nilikuwa nakutumia pesa unalewa, si ndio?
Unatumia pesa gani? Pesa ambayo unatuma tu hapa mimi ni kule nini nishinde njaa? Eh?
Ah, mzee, si nilikuwa nakutumia pesa kila wiki.
Unatuma sijakata, lakini ndio nakuuliza hiyo pesa unatuma nishinde njaa ama nikule?
Eh? Sasa nimekuja kwa boma hakuna hata mboga. Eh?
Wewe
Imebidi nimechukua hii ende nitafute ndege huku kwa njia.
hii ndio kazi utafanyanga huku, unapiga kandege unakuja tunachomba tunakula hapa. Kutoka mama yako aende unajua mimi natesekanga hapa. Wewe umeenda Nairobi umekaa kaa huko hutaki kuja hapa kutusaidia kazi. Eh? Aya sasa fanya hivi.
Umeniita niambie.
Nimetaka kwenda huko kwa marafiki zangu huko, nimesikia kulewa hiyo.
Sema kulewa.
Mzee amekuja huko. Niko nataka kwenda kukaa huko, mheshimiwa, nataka kwenda huko mapema, kiti bidi tukichelewa viti kwa zinajaa.
Oh, mheshimiwa.
Nafaa niende mapema alafu mimi ndio chairman huko.
Oh. Oh, ni chairman.
Alcohol Association.
Oh.
Nafaa nifike mapema. So wewe ndio nataka hizi ng'ombe na mbuzi upe maji.
Oh, sasa. Ai. Yaani mzee ndio kitu umenitia hapo unanitia nipatie ng'ombe maji sasa aje sasa?
Bwana hapa hapa huta control, mimi ndo nakwambia.
Ah, hapana mzee, mimi ng'ombe zitaninukia, kamba zitaninukia bwana.
Nimesema pea ng'ombe maji, ukishapea ng'ombe maji, fanya nini? Uzibadilishe, uzifungue uzibadilishe.
Mzee hapo hatutaelewana bwana.
Ukuje upikie mtoto wenyu mdogo chakula akule. Mimi nitakuja baadaye.
Anda, nani apike sasa? Nani apike?
Ah, wewe sasa nikwambie wewe bibi hakuwa hapa anisaidia kazi umekata.
We nani anafaa wewe? Si uoe pia kutoka madaa kufa wewe bado uko tu hapa ndani, si uoe?
Miaka yangu imeenda sasa hivi mimi nakula mama wa pombe, acha kunisumbua.
Ndio maana mimi hakuna vitu unaniambia hapa ati nifanye. Mimi naenda kutafuta ndege huko hadi awe na mtoto analia.
Wewe nimekuambia chunga mtoto wenyu huyu mdogo huyu. Na uangalie uende upe ng'ombe maji umalize urudi hapa. Mimi sitaki niongee na
Mzee, mimi nakwenda kutafuta mboga yangu huko kozi kuna mandege nimeona zinapiga kelele pale kwa kichaka.
Nimekuambia aidha uone mandege usione mandege, fanya kwanza vitu kitu nakwambia. Chukua maji enda upe ng'ombe zibadilishe, ukisharudi hapa ndio ufanye nini? Ndio uende kwenye nakwambia.
Sasa wewe unanipea hizo kazi zote, wewe unafanya nini sasa?
Naenda mimi kutoka uzaliwe mimi ndio nilikuwa nakushughulikia hapa. Mama yako alienda akaniacha hapa akakuacha hapa ulikuwa class 1 kadogo sana. Nimekushughulikia sasa umekaa umefikisha hivi unaanza kupishana na mimi sasa.
Ah. Enda sawa, enda.
Mimi Lukhiho, mimi Jero, mimi ni watu wananijua.
Ah.
Mimi siwezi nikose sasa kwenda kwa wenzangu huko.
Enda hata unameniharibia moods.
Acha nikuja hapa nipate hizo ng'ombe zijakunywa maji.
Enda.
Nazijua. Zikiniona kama sijakunywa maji mimi nitajua tu.
Alafu hii bora itakuwa inanigonga hapa kila saa.
Ikugonge kwa sababu nikwambie ng'ombe kwanza unafunga kamba kwa kichwa, unafunga kamba kwa miguu.
Baba? Ah, enda.
Wewe ufanye hivyo bwana. Acha kwanza niingie hapo kwa nyumba nijitayarishe. MCA alitoa pombe hata unaona mtoto wenyu mdogo huyu school fees.
Kelele, unanipigia kelele hata school fees.
School fees yenye tunamlipianga ndio MCA ndiye alitoa.
Oh, school fees gani nilikuwa natuma hapa pesa? Wewe unapewa pesa unaenda kulewa.
Pesa gani hiyo 500 unatumanga hapa sasa ndio inafanya nini?
Wewe mtu akutumiange 500 kwa wiki unadhani hizo ni pesa kidogo?
Hiyo ni ya pombe. Hiyo hata ile haiwezi fanya kitu. Na uangalieko pia kuna
Ah, bye. Fika poa, fika poa.
uangalieko pia cha pesa umebakiko nayo uniweka hapo mahindi.
Niwaambie ufike poa.
Ununue mahindi hapo hivyo. Ni upikeko pia.
Nani apike sasa?
Upikeko.
Ah, sasa ni mashida tu sasa hizi. Naye mbona ananipigia? Nilikuwa nimesahau. Hello. Ye, sasa vile nilikuambia, wewe pia umeniambia utanipigia simu saa ngapi? Sasa hii ndio nilikuwa nimetumwa naenda maji ya kupea ng'ombe. Ah. Ehe, sasa hapo kwa stage penye huko chukua boda. Ehe, mwambie unaenda kwa Namunyekera. Hapo kwa Namunyekera ukifika kuna hiyo njia inaingia tu hivi. Akuachia hapo kuna jiwe. Boda wewe stage penye umesema hapo wanajua huku wote. Wewe chukua tu boda ukuja hapo. Afya haina shida, afya acha na kutumia tu saa hii ni 50 bob. Wewe uko nayo? Kwa sababu huwa nakupenda wewe kuja tu hapo. Kuja tu ukifika hapo uniambie. Sawa? Sawa sawa. Basi. Hata maji sitaenda sasa.
Na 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 na.
Na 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 na. Ah. Madam. Mbona umesoma na mtoto hapa kwa jua?
Siku yenye nimengoja ameniambia ningoje hapa.
Ai, na mtoto hata amevaa kofia. Toto? Ungekuwa umevaa kofia. Oh, mimi naitwa Jero. Ukipenda unaweza niita Lukhiho. Mimi huko mimi ndio village elder.
Oh.
Mimi ndio village elder huku. Na pia nakuanga na pesa, niko hapo na butchery. Iko hapo hivyo inauza nyama, niko na butchery ya nyama ya nguruwe, niko na butchery ya nyama ya ng'ombe. Kando na hiyo mimi ni chairman kwa Alcohol Association.
Oh.
Unajua venye nimekuja hivi nikakuona mtu amevaa sweta ya sijui yellow black hivi nikashtuka. Ah, mbona huyu anaweza kuwa msichana? Nikakuja nikasema wewe ni msichana tu, acha nikuje nikaona mbeba kibeti hapo. So niko na pesa pia. Pia kulingana na venye nimekuona nikasema nasema nikuongeleshe kidogo, niko na ng'ombe pia nimefuga.
Oh. Ni sawa.
Sasa sijui umegoja nani hapa.
Mimi nimengoja tu, nimengoja bebe wangu.
Sasa sina mengi, tuko tutaenda huku MCA alinichagua mimi kama mkubwa wao, watu wa pombe. Sasa mimi ni chairman wao.
Oh.
Sasa leo MCA anakuja hapo kutugawia pesa na kutununua pombe ya free. Sasa pia niko na kitu, si ati sina kitu. Niko hata venye unaniangalia venye nimevaa hivi, niko na kitu yenye naweza kula.
Sawa.
Siweza kuleka kwa nyumba nikakushindisha njaa. Sasa venye nimekuona hivi sasa, acha nikwambie, naweza kuchange maisha yako.
Haina shida
Naweza kubadilisha maisha ukuwe na future, bright future. Sasa nataka tu kama unaweza kunikubalia. Otherwise huko nyumbani mko wazima?
Tuko wazima.
Wazazi wako?
Wako.
I think nikikupea 200 wapelekeza wanaweza furahi. Na mtoto naye ni wa nani? Toto?
Ai.
Baba ni nani? Mimi ni anko. Mtoto ni wa nani?
Mtoto ni wa sisi.
Sasa mimi nimetokea kukupenda, sijui kama wewe maoni yako inaweza kuwa namna inaweza kuwa gani? Sababu mimi nimekupenda tu bure.
Hata pia mimi vile umeniona hivi, kuna mwenye nimekuja kuona.
Hata unajua kabla hujaona huyo lazima umeniona mimi. Mungu amenipitia kwa mimi. Unaona?
Hapana, sasa ndiye ameniambia nikuje.
Sijakataa amekwambia ukuje, lakini Mungu amepitia kwangu ndio ukaniona. Unaona? Wewe sasa acha kupoteza bahati ndio dada yangu. Unaomba kanisa unataka Mungu mwanaume mwema. Sasa mimi hujui nani amenituma? Unajua nani amenituma? Ni Mungu. Ni Mungu ndiye amenituma. Sasa tunaweza nilikuwa naenda huku kwa aliko na
Aya. Sasa huyu mzee ni madarau, si ndio? Sasa mbona babangu asimame na mpenzi wangu sasa? Ah, hii siwezi nyamazia hii. Hii siwezi nyamazia. Mbona asimame na mpenzi wangu sasa? Sasa wasichana wengine wamekataa kumtongoza, mimi nimekuja kijijini nimeita demu yangu sasa ndio aanze kumfanyia hizi vitu. Hii siwezi vumilia hii. Hii siwezi vumilia. Hii sitavumilia. Hii sita. Haijatosha bado hiyo.
Ndio nakwambia sasa. Mimi ni mwanaume wa vitendo. Nitakubadilishia maisha.
Hii sitavumilia.
Acha tu ni hakuna shida.
Atati.
Mimi nitakubadilisha maisha. Unaona? Mimi sina kwa kitu ati nitasema sijui nini nini. Sasa
Na bado tu, bado tu. Tajua.
Naomba tuende nyumbani. Huyu mwenye
Kwani kuna wajao?
Naongea tu kwanza nikojoe. Yo mzee, watu peane heshima. Nikojoe sasa.
Kisirani. Kisirani. Hebu enda ufunge ng'ombe. Na umejikojolea tena. Enda ufunge ng'ombe, bangi umeanza kuvuta wewe.
God have mercy.